Shughuli ya mazishi imeshakamilika katika eneo hili la Fidifosi kwenye kata ya Murieti Arusha hapa, kuhusiana na kifo cha mtoto Amani Amideus Mfoi ambaye alifariki kwa kuuawa na baba yake mzazi. Lakini sintofahamu ilijitokeza katika msiba huu ambapo awali katika msalaba ulikuwa umeandikwa John Amideus Mfoi, jambo ambalo upande wa ndugu wa marehemu mwanamke wakaeleza kwamba wao hawataki kuona jina hilo kwa sababu wao wanamtambua mtoto wao kama Amani, iweje aandikwe jina la John, jambo ambalo lilisababisha mtafaruku kidogo. Baadaye kama nusu saa hivi watu wakasubiria msalaba ulivyo ukaondolewa eneo hili na kwenda kubadilishwa jina na kuandikwa jina la Amani. Upande wa mwanamke wao hawajashiriki kwa vyovyote katika chakula ambacho kimeandaliwa katika familia hii, kwa kile ambacho wanasema kwamba wao wamekuja kwa ajili ya matatizo na hawakuja kwa ajili ya furaha. Tumezungumza na baba mlezi wa binti ambaye ndiye amefiwa na mtoto wake huyo, ameeleza mengi, lakini pamoja na hayo ametueleza kilichotokea jana, vurugu zilizotokea jana zimesababishwa na nini, lakini vile vile kilichopelekea mpaka wao kukubaliana mtoto huyo azikwe katika eneo ambalo ni la babu yake, tofauti na mwanzo ilikuwa azikwe upande wa mama. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, hapa ni Murieti.
Asante. Naomba tusaidie kufuta hilo jina kwenye msalaba pale. Tuleteeni solo tape tufute lile jina pale kabla hatujaenda makaburini, ili tuondoe kinachotaka kufanyika sasa hivi. Naomba viongozi mnisaidie tufute lile jina pale kabla hatujaondoka. Anakuja, asante. Naomba kwa tuendelee.
Katika Bwana aliye akalala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu.
Sasa kuandika hapa tunapatana.
Kibali kutoka kwa jina la nani?
Tumeelewa. Hebu chukua msalaba nenda tukaandike hilo jina pale kwa nani, amna nani hapo, nenda kaandike hapo. Wenu kwa sababu baba wa mtoto naye alikuwa ni dereva bodaboda, kwa hiyo najua mmekuja kumsindikiza mtoto wenu, lakini niombeni basi mtapungua pale ndani kidogo kwa mzee Mfoi ili basi viongozi.
Eh? Wameenda kubadilisha jina, wanasema imekosea. Ngoja na shoot.
Ee Mungu, Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikie
Ule wa mwanzo umechukua na huu sasa unachukua tu.
kinywa changu maneno ya kinywa changu.
Mtoto John Amedeus Mfoi alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika hospitali ya Mount Meru akiwa ni mtoto pekee kwa wazazi wake Amedeus na Glory Mkwaju. Mtoto John Aman aliishi na wazazi wake kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitatu. Mtoto John Amedeus alikabidhiwa kwa babu na bibi yake kwa makubaliano ya wazazi wake wote Mtoto John Aman akiwa chini ya malezi ya babu na bibi yake, wazazi wake walionyesha ushirikiano mkubwa, kwani kila walipopata nafasi walifika nyumbani kumtembelea mtoto na mara kwa mara walimchukua na kumrudisha kwa bibi yake pale walipobanwa na majukumu ya kijamii. Kifo ni siku ambayo hatutaisahau kamwe. Siku ya Jumanne tarehe ya 23 mwezi wa kwanza 2024, saa inayodhaniwa saa 8 mchana, mpendwa na kipenzi cha wengi, mtoto wetu John Aman Amedeusi Mfoi alikatishwa maisha yake kwa kutenganishwa kichwa. Mtoto John Aman Amedeusi Mfoi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 2 na mwezi mmoja. Marehemu John Aman Amedeusi tutamkumbuka kwa mengi, kwani alikuwa ni mtoto mcheshi, alipenda kucheza na wenzake na pia alikuwa ni mtoto wa shukrani. Kila alichokuwa akipewa alipenda kusema asante. Kwa jina naitwa Didas Ferdinand Masi. Kwenye familia hii natambulika kama mjomba
Familia upande wa
wa Mfoi. Kuna mkanganyiko ambao ulitokea kuhusu jina ambalo mwanzo lilisomeka nani huyu? John Amedeusi Mfoi, lakini mwanzo walifahamu kwa jina la Amani Amedeusi Mfoi. Ukweli ni kwamba Kanisa Katoliki, mtoto anapobatizwa anapewa majina mawili. Jina la kwanza ndilo hilo mnalosema John. Jina la pili ambalo ni la nyumbani ndio Amani Amedeusi Mfoi. Sasa kwa jina ambalo kijana yule alikuwa amezoeleka na mara nyingi ni lile jina la pili. Hata mara nyingi unakuta saa nyingine wanaita Lelo, anaitwa nani, lakini ni jina la pili ambalo linaitwa ni jina la nyumbani. Sasa wakati tunaandaa historia ya marehemu, tuliomba tupewe cheti kile cha kuzaliwa. Sasa katika cheti cha kuzaliwa ndipo majina halisi yote matatu yalikuwepo. Ushauri wa familia wakaomba ni lazima tuandike majina yote matatu ili watu waweze kuelewa kwamba jina la kwanza na la pili na la mzazi wake. Sasa baada ya kuandika yale majina, hatukujua kwamba lingeweza kuleta mkanganyiko kwa wakwe zetu. Lakini baadaye walipokuja hawajafurahia kwa sababu walisema jina ambalo wanalijua ni jina la lile la pili ambalo ni Amani. Basi baada ya kukaa na wale wote na ndugu jamaa, tukasema kwa kuwa jina lile la kwanza ndilo jina ambalo lilikuwa linajulikana, basi tukaridhia kulitoa hilo jina la John, likabaki lile jina la Amani Amedeus.
Kwa nini msingetumia hilo hilo la Amani ambalo limezoeleka kuliko kilichofanyika hapo, kwamba mbele ya watumishi, mbele ya wananchi, sasa mnaenda mnafuta msalaba ule, mnakimbia kwenda kuandika tena? Hauoni kwamba ime kama kuwadhalilisha hivi?
Awali hatukujua kwamba jambo hilo lingeweza likatuletea madhara, kwa sababu tunajua jina la kwake halisi ni John Aman Amedeusi, lakini wakwe zetu walipofika wakaona kwamba pengine hilo jina kwa nini limekuwa jipya, hawakupendezwa nalo. Na sisi ni watu wanyenyekevu, walivyosema kwamba ilibadilishwa jina hilo, tukalibadilisha mara, kwa sababu kubadilishwa pale si alituadhiri kwa chochote kile. Hapana.
Kwa nini hamkuwashirikisha familia ya upande wa wakwe zenu kabla?
Kwa sababu pia na mkanganyiko ambao ulikuwepo tangia jana, kulikuwepo na kuvuta kuvutana, kama mwanadamu kuna kusahau. Ili tulisahau kwa kweli, tulipaswa kuwashirikisha jambo hilo.
Mwanzo ilikuwa kuna mvutano wa Amani azikwe wapi, leo amezikwa kwa babu yake. Makubaliano yenu pande zote mbili mlikubaliana nini?
Kwa mwanzo kabisa tunachojua daima mtoto anazikwa kwa baba yake mzazi. Na tulipokuwa tumekaa, familia zote zilikubali kwamba Mtoto azikwe kwa mzazi wake. Lakini baadaye tukasikia habari za mtaani kwamba mtoto anazikwa pande ule mwingine. Sasa hicho hatukujua kilikuwaje, lakini mwisho wa mwisho familia zote mbili zilikaa kwa pamoja tena na tukakubaliana kwamba mtoto huyu azikwe kwa wazazi kwa pamoja, familia zote mbili.
Marhaba.
Kwanza pole.
Asante.
Mmemzika mjukuu wenu.
Ndio.
Neno lako labda.
Neno langu natoa shukrani kwa watu ambao walinisaidia kufanikisha msiba huu wa mwanangu na kunisindikiza katika mambo haya ya msiba.
Utofauti wa John na Amani ni nini?
Sikuweza kuelewa, labda nikuulize wewe unieleze maana tofauti ya John na Amani ni nini?
Msalaba ulikuwa umeandikwa John badala ya Amani.
Kichaga kuna majina matatu.
Sawa.
Kuna jina la nyumbani, kuna jina la ubatizo, kuna la ukoo.
Mlishirikisha ile familia ambayo ndio la upande wa mwanamke?
Niliwashirikisha kwa maana yeye mwenyewe mama yake ndio alileta hicho cheti alichozaliwa nacho kina hilo jina, yeye mwenyewe kaandika hospitalini.
Wameondoka bila kula.
Wameondoka bila kula. Watu wengine wameshakula, wameshashiba na chakula kimeisha.
Sawa.
Okay, lakini jina ambalo naelezwa kwamba liko kule polisi, lakini hata kwenye cheti ni Amani. Lakini msalaba uliokuja hapa ni John. Na wewe ndio uliratibu mazishi yote. Kwa nini wanakutuhumu kwamba wewe ndio ulifanya hivyo?
Na wao wanavyong'ang'ania hilo jina la Amani. Ni wao walimpa hilo jina. Mimi ndio nilimpa jina la Amani. Wao kwani wao ndio walimpa hilo jina?
Lakini si ndio linajulikana.
Sasa wanakuja kupigania kitu ambacho hawajatoa wao. Jina mimi ndio nilimpa mtoto. Wao watafuta wanitafute mimi. Sio bali ya kusema oh ili jina la nani.
Lakini kuna maneno huko wanasema kwamba mzee inaonekana kama hana huzuni kabisa na huu msiba. Hebu wape jibu, yaani kwamba haulii wala
Yaani
Huzuni wa namna gani? Huzuni wa namna gani? Mnataka nilie nini? Nilieje?
Kwamba umefiwa.
Nimefiwa. Mbona hujalia na umefiwa? Kwani wewe si rafiki yangu, mbona hujalia?
Lakini wanasema mahali.
Asanteni, asante.